Hilo jambo la kwanza limekwisha, si limeeleweka? Jambo la pili, nitaelezea tukio la Ghadir Khum. Hili tukio hili linalomhusu Ali nitalielezea kwa maelezo tu, alafu nitakutajia baadhi ya vitabu wanaochuoni wamelitaja tukio hilo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuanzia sulhu ya Hudaybiyah ambao ni mwaka wa 6, mwaka wa 7, mwaka wa 8, mwaka wa 9, alikuwa anatuma sana vikosi kwenda kufungua miji mbalimbali, kwa sababu tayari palikuwa na mkataba wa amani pale umewekwa yeye na Makureishi kwamba hakuna kupigana, kila mmoja afanye mambo yake. Kwa nini? Kwa uhuru na utulivu na amani. Mtume akatumia ile fursa ayutangaze Uislamu. Kwa hiyo akaandika barua nyingi kuwapelekea wafalme mbalimbali, na huo ndio muda ambao na ndio kipindi ambacho Uislamu ulisambaa katika miji mingi ya Waarabu. Na hii ndio mafundisho tunapata sisi ya kwamba kipindi cha uhuru na kipindi cha amani, tangazeni dini. Kama vile Tanzania, si ndio? Sisi tuko uhuru. Nchi yetu ya Tanzania kuna kipengele tumeambiwa raia tuna uhuru wa kujieleza na tuna uhuru wa kuabudu. Hii ndiyo nafasi ya sisi kutangaza dini bila kuleta vurugu wala kuchafua amani, kama vile makafiri wanavyotumia majukwaa mbalimbali kueneza dini yao ya kikafiri, na sisi tutumie nafasi hii kueneza dini. Mpaka mimi huwa nawaambia watu, kwani sisi hatuwezi kufanya mihadhara barabarani na uwanjani? Hatuwezi? Kwani lazima mihadhara ifanyike msikitini? Hii ni nchi ya Tanzania, vibali vyatolewa kama tunapewa vibali vya kuswali swala ya Idi uwanjani. Hivi tukienda kuomba kibali cha kutangaza neno la Mungu, ndio kwenda kuhubiri amani na kuitangaza dini yetu, tutanyimwa? Kwa nini sisi tutumie hii nafasi? Mihadhara yote itolewe misikitini tu, kuna walevi, kuna wavuta bangi. Tukitoa mihadhara barabarani watasikia tuliowalenga na wale ambao hatukuwalenga, wote watasikia. Tutumieni hizi nafasi. Hatuwezi kujua mtawala atakayekuja baada ya miaka 10 20 ijayo, sawa? Je, nafasi hii ataendelea kuitoa au ataifunga? Lakini makafiri tunawaona Wakristo, bali wakati mwingine wanachukua mpaka viwanja vya mipira kwa ajili ya kufanya mambo yao. Kama wanamuziki wana uwezo kuchukua uwanja wakakesha hapo siku 3 siku 4, wanakunywa pombe, sawa, wanaimba miziki yao. Hivi kweli hii serikali yetu sisi na serikali inatutambua kwenda kuomba kibali cha kutangaza dini itatunyima kweli? Mimi siamini hilo jambo. Mimi hilo siliamini hata kidogo. Ili tumezembea, sawa? Si wale watu wa Biblia, wale watu wa mihadhara, si wanaenda kuomba vibali na wanafanya mijadala yao hadharani, si wanapewa vibali? Mbona sisi watu wa sunna hili jambo tumelipuuza? Au ni haramu, haifai? Kama haifai, mbona kwenye viwanja vya Idi mwenda kuomba vibali? Kwa hii ni nafasi tunatakiwa tuitumie. Turudi katika darasa yetu, ilitoka kidogo hapo kuwazindua watu. Mtume baada ya kuwa amefunga mkataba wa amani na wale Makureishi, hakuna kupigana, akatumia nafasi ile kutangaza dini. Akamtuma Khalid maeneo mengi, nenda kule katangaze Uislamu. Sasa mwaka wa 10 Hijiria, Mtume alimtuma Khalid kwenda kutangaza dini Uislamu katika ardhi ya Yaman. Manake Khalid Alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya vita. Kwa Mtume akampatia kikosi, nendeni kule katika nchi ya Yaman, baadhi ya miji katengenezeni, katangazeni dini, watu wakikataa wapigeni. Sasa Khalid akaenda katika kijiji kimoja, katika mji mmoja, akawa amefanikiwa kuuteka ule mji, akapata ngawira, akamwandikia barua Mtume kumuelezea yale yaliyotokea kule na kumueleza ya kwamba huku kuna ngawira zimepatikana. Kwa hiyo tunakuomba Mtume ututumie mtu aje agawe hizi ngawira, au hizi ngawira zitolewe huku ziletwe huko Madina. Akaandika barua Khalid, akampatia mmoja katika wale askari wake, ipeleke barua hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipindi barua inafika kwa Mtume, tayari Mtume yupo katika maandalizi ya kwenda hija mwaka wa 10 huo, sawa? Yupo katika maandalizi, anakwenda nini? Hija. Akaisoma ile barua ya Khalid, na yeye akamjibu Khalid ile barua, kumwambia kwamba namtuma Ali, Ali atakuja kusimamia hilo zoezi, na Ali akifika yeye ndiye atakuwa amiri jeshi wa hilo jeshi. Wewe na yule ambaye atakayetaka katika wewe rudini Madina. Yani akamuuzulu katika nini? Katika ule uongozi, kwa maana yeye arudi zake Madina, na yeyote ambaye atakayetaka kusuhubiana na Khalid kurudi Madina warudi zao Madina. Ali abaki na lile jeshi. Kisha akamwambia Ali hivi, mimi natoka na kwenda Madina na kwenda Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Wewe nenda Yemen, kuna lile jeshi la Khalid. Khalid arudi Madina, lakini wewe jitahidi, ukifika pale njoo Makka utekeleze ibada ya hija. Halafu baada ya kutekeleza ibada ya hija utarudi tena Yemen, utalichukua jeshi lako, sawa? Utakuja tukutane sote, turudi wote Madina. Na hii pia ni dalili ya kwamba Ghadir Khum sio njia panda. Mshaelewa? Sio nini? Sio njia panda. Sababu kama ingekuwa ni njia panda, ilikuwa tu Mtume aende mpaka pale Ghadir Khum, ndio? Amwambie Ali, sasa wewe nenda zako Yaman, kutoka Yaman utarudi hapa. Halafu sisi tunakwenda zetu wapi? Maka. Ile jeshi lake tukutane naye hapa. Si ndio njia panda hapo, watoto wanakutana hapo na achania hapo. Kwa hiyo Ali akatoka na baadhi ya watu wakaenda mpaka kwa Khalid ibn al-Walid, wakampatia barua. Barua ikasomwa kwamba Khalid sio kiongozi wa jeshi, anatakiwa arudi zake Madina. Kiongozi wa jeshi atakuwa ni nani? Atakuwa Ali. Sawa? Kisha Ali amepewa jukumu la kugawa ngawira. Sasa zile ngawira zilipokusanywa, palikuwa pana mwanamke, pana binti wa Kiarabu pale. Wengi katika wale walioshiriki katika ile vita walitamani ngawira zikigawiwa ampate yule mtumwa awe wa kwake. Sasa Ali bin Abi Talib, yule mtumwa anaitwa Wasifa, Wasifa ndio jina lake. Yule mtumwa Ali alipofika pale akasoma ile barua, Yesu ndiye amiri jeshi mkuu, anafanya anachokitaka. Sasa akaenda akachukua zile ngawira zote akazikusanya, alafu akazigawa. Hili ni fungo la Mtume na ahlu baiti wake, hili ni fungo la Waislamu. Alafu yule mtumwa akamchukua akamweka katika fungo la Mtume na ahlu baiti wake. Hakumweka yule mtumwa katika fungo la Waislamu.
Waislamu wanaona hapo, masahaba wanaangalia. Baada ya hapo Ali katika Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lile fungu la Mtume na Ahlul Bait wake akaligawa pale pale, hili la Mtume sawa na hili la Ali. Afu yule mtumwa akamchukua akamweka katika fungu lake yeye, fungu la Ali na familia yake. Alafu baada ya hapo akajigawia mwenyewe, akawa ni wa kwake pale pale. Alafu akatoka akaenda, si mtumwa wake, kisheria dini anaruhusiwa kumuingilia, akaenda akamuingilia pale pale na akaenda akaoga. Baada ya kuoga akawa anarudi kwa masahaba, anafuta maji kwenye nini? Kwenye kichwa. Masahaba wakamuuliza, vipi, mbona mtu wa kuoga? Akasema yeye si yule wasifa, yule wasifa yule nilimchukua nikamweka katika fungu la Ahlul Bait, alafu pale pale nikamgawa nikamweka katika fungu la Ali bin Abi Talib na familia yake, sawa. Alafu pale pale nikamchukua mimi mwenyewe. Kwa kuwa nimechukua mimi mwenyewe ni halali mimi kumuingilia. Kwa hivi mnavyoona ninavyofuta futa maji kichwani ndio nimetoka kumshughulikia huko. Lile jambo baadhi ya masahaba hawakulipenda, hawakulifurahia. Mmoja akasema, nikifika kwa mtume lazima niseme. Pale pale nikifika kwa mtume lazima mimi niseme hili jambo. Sasa wakamwambia, sasa kama ni hivyo, lile fungu letu sisi Waislamu wengine tugawie. Akasema a, nyinyi mtaona kugawiwa kwa mtume, nyinyi hamgawii hapa, hakuna kugawia hapa. Hili ni jambo la ngapi? La pili. Yeye amejigawia, sawa. Sisi tunamwambia tugawie, hataki. Huyu jamaa atakuwa mchoyo sana, huyu jamaa atakuwa bakhili. Huyu kwa hiyo kuna maneno maneno hapo, huyu. Kisha Ali bin Abi Talib pale pale kuna baadhi ya masahaba waliandika barua pale pale. Mtu kaandika barua, akamwambia chukua hii barua mpelekee mtume, tumueleze namna Ali alivyotufanyia, Ali katufanyia sisi hivi. Sasa baada ya kumaliza hilo jambo, Ali akawaambia hivi, mimi nakwenda Makka, ninamchagua mmoja wenu hapa atakuwa ndio kiongozi wenu, sawa. Nyinyi hamtaki kutoka hapa kwenda Madina, mnatakiwa mpite njia ambayo sawa tutakutana na mahujaji wanaotokea Makka. Kwa mimi nikiwa natoka zangu Makka, sasa tunarudi Madina baada ya kutekeleza ibada ya hija, nikutane na nini njiani ili tusikubane na nani? Na mtume, turudi wote Madina kwa pamoja. Nyinyi ni wanajeshi wangu mimi hivi sasa, si wanajeshi wa Khalid tena. Hapo Khalid ashaondoka zake yeye. Khalid na wale ambao waliamua kuondoka zao wenyewe tayari wameshaondoka tayari. Ali alipoondoka huku nyuma sasa, si kuna naibu wake ameachiwa. Yule naibu wake akachukua zile ngawira akazigawa. Yeye ndio sana mamlaka, si naibu. Naibu anafanya kazi, mkuu anapokuwa hayupo, basi akagawa zile ngawira zote. Kwa kama ni wanyama wakapandwa, ni nguo pale zikavaliwa, silaha zikagawanwa pale. Basi wale masahaba sasa roho yao ikawa imetulia. Ali akaenda zake Makka, akakutana na mtume kule, akamuelezea. Baada ya kumaliza ibada ya hija, wanarudi zao Madina. Sasa mtume akamwambia, nenda kawachukue watu wako, tukutane pamoja, twende zetu wapi? Madina. Ali akatoka. Alipofika kwenye lile jeshi lake, akakuta zile ngawira ambazo yeye alizuia zisigawanywe zimegawanywa. Ali akakasirika sana. Nani amewatuma? Nani aliyewaruhusu kugawa hizi ngawira? Akamwambia, si huyu ni naibu wako.
Mimi nilikataa kwamba hili jambo lisifanyike mpaka mtume, mpaka twende kwa mtume. Aya, vueni. Akawanyang'anya vitu vyote. Hawa mabwana wakawazidisha nini? Huyu jamaa atakuwa mchoyo, sio bure. Huyu jamaa atakuwa ni mchoyo. Basi si amri ya kiongozi. Wakavua wale wanyama wakawarejesha, silaha zile, nguo zikatiwa katika mfuko mmoja. Twendeni mpaka kwa mtume. Mtume ndiye atakayewagawia, sio mimi. Sasa walipofika pale kwa mtume, wameshaungana sasa, wanarudi wote zao Madina. Kukaa kuna minong'ono, kuna minong'ono, Ali kafanya hivi, Ali kafanya hivi, Ali kafanya hivi. Kuna minong'ono pale inapita, Ali kafanya hivi, Ali kafanya hivi, Ali kafanya hivi, Ali. Watu hawakuridhika, wakamfuata mtume. Ikawa mtume sasa anatembea hivi, mtu anasimama mbele yake, mtume, Ali kafanya hivi, Ali. Alafu anakuja mwingine pembeni, anasema sadaqa, amesema kweli, ni kweli, alifanya hivyo, ni kweli. Sasa mtume akaona kama vile mbona hawa jamaa wanalalamika sana kuhusu Ali. Mpaka kuna mmoja akamwambia Buraida, akamwambia ya Buraida, atubghidhu Aliya? Akasema naam. Buraida, unamchukia Ali? Akasema namchukia. Namchukia sana, ametufanyia ugumu sana katika hii safari. Akamwambia hapana, la tubghidhuhu, usimchukie Ali, usimchukie Ali katika hili jambo. Ali hajakosea, Ali kapatia, alipofanya ni sawa sawa. Sisi tumeelewana? Kina Abu Sa'id al-Khudri walikuwepo katika ule msafara, katika watu waliolalamika, na hawakuwa na zile tabia kama za kwetu za kulalamika chini kwa chini. Wanakwenda kwa mtume wanalalamika moja kwa moja, kama vile Abu Sa'id al-Khudri. Yeye alimsubiri mtume afike Madina, akaenda mpaka nyumbani kwake. Mtume, Ali kafanya hivi, Ali kafanya hivi. Yeye hakuwepo kule. Mpaka Abu Sa'id kipindi anamsimulia mtume, alikuwa hamuangalii mtume. Yeye anazungumza, baki kutaka kuzungumza wakati mwingine wewe usimwangalie yule unayezungumza naye. Wewe ina machini zungumza mpaka dukuduku lako liishi. Sasa Abu Sa'id anazungumza, aliponyanyua uso wake hivi akamkuta mtume amekasirika kweli kweli. Akajua sasa leo mimi akoroga leo. Akamwambia mtume, naomba nisamehe. Mtume akamwambia umekosea sana. Wewe sio kumzungumza Ali hivi. Wewe sio kumzungumza Ali hivi. Ali hajakosea katika hili. Akamfafanulia pale. Saad bin Malik, Abu Sa'id al-Khudri akaomba msamaha pale na ikaisha. Sasa mtume alipoona hili jambo limekithiri pale Ghadir Khum, pale ni sehemu ambayo kuna maji mengi na ndiyo njia wanayotumia wasafiri, sawa? Na wasafiri wa zamani walikuwa wanapumzika sehemu zenye maji. Wakifika sehemu zenye maji watapumzika pale, watakunywa maji, watafua nguo zao, watanyosha wale wanyama wao, sawa? Na zamani walikuwa hawasafiri mchana, safari zinaanza asubuhi, wanasafiri, ikifika dhuhuri wanatafuta sehemu yenye maji. Wakifika pale watasimama, watakunywa maji, wataosha, watafua nguo zao, wataoga, watanyosha wale wanyama wao, watapumzika, sababu kipindi hicho katika sehemu za jangwa jua ni kali, hawawezi kutembea mchana. Kwa watu wanakaa pale mpaka jua linapokaribia nini kuzama, safari inaendelea tena mpaka usiku. Walikuwa wanatembea sana asubuhi, jioni, usiku, mchana hawawezi kutembea. Sisi tumeelewana jamani? Sasa mtume alipofika hii sehemu, kwanza kwa kuwa ni sehemu ya mapumziko, ni sehemu ya maji, ni kawaida kwa wasafiri pale kusimama. Mtume akasimamisha ule msafara, na kwa kuwa manunguniko yalikuwa ni mengi, akaona hapa ndio mahala pa kulimaliza nini hili jambo. Kwa hiyo watu baada ya kusali swala ya dhuhuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahutubia Waislamu na kuondoa Yale madukuduku ambayo walikuwa nayo Waislamu dhidi ya Ali bin Abi Talib. Umeelewa? Hapa nimetoa maelezo kwa kufinya finya. Umeelewa? Lakini lengo la Mtume kusimama Ghadir Khum, kwanza ni sehemu ya kusimama wasafiri, hilo ni jambo la kwanza. Pili, pale ndio sehemu yenye maji. Khutba aliyotoa Mtume lengo lilikuwa ni nini? Kumsafisha Ali. Basi ndio lengo lake, kumsafisha nani? Ali, kwamba zile tuhuma zile anazopewa na wale wanajeshi aliokuwa nao katika nchi ya Yaman, Ali hajakosea. Alichofanya Ali ni jambo la sawa sawa. Akazungumza na ahlul ilm, anasema Mtume alihofia asije akalichelewesha hili jambo, wakaingia wapi? Madina. Wanafiki wakisikia hizo habari mambo yatakuwa ni makubwa zaidi. Akaona hili jambo nilimalize hapa hapa. Baada ya hapo msafara ukaendelea na kadhia ikaishia hapo hapo, hakuna kilichoendelea baada ya hapo. Umeelewa? Hapa dhiniwe sasa. Umeelewa? Sasa hawa mabwana hawa, tukio hili hili sawa, wenyewe wanalibadilisha nini sura. Hili lengo la Mtume kuzungumza mbele ya Waislamu kumsafisha Ali, wenyewe hawazungumzi, hawazungumzi kabisa kabisa kabisa. Wenyewe wanasema ya kwamba Mtume alimtangaza Ali kwa ndani kwa ndio kiongozi. Hili tulizungumza kesho inshallah, zile shubha ambazo wao wanazitegemea na kuzisema tutazungumza kesho. Leo nilikuwa ninataka tufahamu Ghadir Khum iko wapi na asili ya hili tukio la Ghadir Khum asili yake ni nini. Kwa hiyo ukiulizwa kuhusu Ghadir Khum, Mtume alitoa khutba nzito akaelezea fadhila za Ali bin Abi Talib. Lengo la khutba ile, lengo la Mtume kusimama mbele ya Waislamu na kuzungumza vile, lengo kuu ilikuwa ni nini? Lengo ilikuwa ni kumtakasa Ali na tuhuma alizopewa na wale wanajeshi aliokuwa nao katika nchi ya Yaman. Hilo ndio lengo. Shia atasema lengo ni kumtangaza Ali rasmi kuwa ndiyo kiongozi. Sasa wao wanachokikosea zaidi ni kwamba wanapozungumza itikadi zao ili kuwaaminisha Waislamu ya kwamba hizo itikadi zao hizo sawa ni itikadi sahihi, wananasibisha kwenye vitabu vyetu sisi. Hili ndilo ambalo sisi hatulitaki. Wenyewe wakizungumza ushia wao watumie vitabu vyao, na Shia hawezi kutangaza ushia kupitia vitabu vyake, hawezi, kwa sababu ule ushia uliomo ndani ya vitabu, mtu yoyote mwenye akili timamu hawezi kukubali. Yoyote mwenye akili timamu, labda awe kichaa, lakini kama mtu ana akili timamu hawezi kukubali ushia, hata awe na sampuli gani hawezi kukubali ushia. Kwa hiyo mashia katika vitu ambavyo wanapowadanganya ni kuambia kwamba hata katika vitabu vya masunni, hata katika vitabu vya hawa wenzetu mambo haya yamethibitishwa, yapo. Sasa mtu akiambiwa haya maneno akakutana na mtu ambaye ni mfasaha wa kuzungumza, anajua kupangilia maneno, lazima aathirike, lazima aathirike. Lakini hakuna